Michezo mtazamaji, mlengaji shabaha bora kabisa nchini Masta Ibrahim Ndung'u ndiye mshindi wa taji la jumla katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya IDPA ya bara Afrika ambayo mtazamaji yameisha hii leo katika klabu ya Bamburi, kaunti ya Mombasa.
Na mwanaspoti Yoshua Makori anaarifu zaidi.
Peter Kimani katika renji ya Bamburi. Baada ya ushindani mkali kushuhudiwa Ijumaa na Jumamosi hii, Masta Ibrahimu Ndung'u aling'aa kwa kunyakua taji la jumla. Nyota huyu wa klabu ya Bamburi pia alishinda dhahabu katika kitengo cha PCC Master na PCC kiwango cha juu.
It's the fourth season we're doing. We're hosting the event in Kenya, and it has been a marvelous event. We are lucky to have shooters from the USA, Slovenia, Russia, and Pakistan as well. The local shooters are coming from various discipline forces formations and also civilians.
Though apart from that, it's been a good opening of the year 2025. We've seen women participation has increased. In this competition, we have a good number of women who have come forward, and they're shooting really, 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 really well.
I must say that we didn't have any form of hiccups. We've had a safe shoot, which is one of the most important things we look at when you have a competition, an incident-free shoot.
Sasa Ndung'u atajiandaa kuipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya Extreme Euro Open huko Jamhuri ya Czech mnamo Juni na mashindano ya dunia ambayo yatafanyika Afrika Kusini Septemba mwaka huu. Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Yoshua Makori.